E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story mbalimbali ambazo nimekuambia kwamba mimi leo niko hapa kwa ajili ya kukusogezea, na hapa bwana tuko na QueenDarleen pamoja na mume wake ambaye ni Isiaka Mtoro. Mapenzi ni motomoto, mapenzi ni bulbul, wao wanapendana kwa dhati. Kwa wale ambao wanaumia kwa ajili ya wao kupendana, basi mwaka huu mbona watakufa. Unaona bwana, mwaka huu mbona watakufa kwa sababu wao penzi lao linazidi kung'ara kile itwayo leo. Kuna video yao hapa bwana imeweza kupostiwa. QueenDarleen anawaasa wanaume ambao wako kwenye ndoa kwamba wajaribu kuwapenda wanawake zao na kuwafanya wanawake zao wacheke na kufurahi kila wakati, kwa sababu wanaume msipofanya hivyo, QueenDarleen anasema ipo siku atapatikana mtu mwingine wa kumchekesha mwanamke wako na mwanamke wako atakuacha na kwenda kwa yule ambaye anamfanya awe na furaha. Kwamba wanaume unakuwa unaingia kazini, unafika nyumbani kama vile chui imefika kwenye zizi la paka au chui imefika kwenye zizi la mbuzi. Yani ni fulu kununiana, furu minuno, hakuna furaha ndani ya nyumba. QueenDarleen anakuambia kwamba usipomfurahisha mwanamke wako, siku akipata mwanaume wa kumfurahisha basi atakutelekeza na kukuacha na kwenda kwa mwanaume huyo. Tuangalie jamani hapo video.
Wallahi asikudanganye mtu, ndoa sio ngumu, ila waliokuwa ndani ya ndoa ndio wanafanya ndoa inakuwa ngumu. Kuna wengine hawapati muda wa kuongea na waume zao hivi, hawapati muda wa kucheka na waume zao. Wanaume mkiingia kwenye nyumba ndio moto moto, kisirani kisirani. Jamani, kaeni vizuri na wake zenu, ongeeni na wake zenu, chekeni na wake zenu, shauri zenu. Watapata hata kuwachekesha baadaye manze lawama. Chekeni na wake zenu. Wangu nichekeshe.
Jamba mke wangu.
Unalogwa? Kwa hiyo una nini?
Saka mtolo mie.
Unalogwa?
Alogwa nani? Ule mpaka Mungu atake.
Sasa mbona unajitega wazimu?
Ndio wazimu. Saka mtolo mie.
Haujui kama una wazimu?
Haujui.
Sasa mimi ndo dokta yako.
Simba la mazimba Dangote.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema makubwa, yani huyu demu leo kawa motivational speaker na kutwa alikuwa anateswa na mapenzi, watu wanajisahau aisee. Huyu akaja akasema kwamba Isiaka anamuwaza mke wake Sabra. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu akaja akasema kweli anajuta kwa sababu kwamba bado kidogo tu tuanze kuona watu wanaloweshana kitandani jamani. Huyu akaja akasema mbona kama mwanaume anamuwaza Sabra. Huyu akaja akasema he, anasema si uliachwa, si uliachwa, ulikuwa unacheka na nani? Yakaja akasema get a life, look for money. Big fool, I feel sorry for you. Anasema kwamba he has no money, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba mke wa kwanza, mke nawaambia kwamba mke wa kwanza, mke nawaambia wake wadogo wana mashauzi, alafu wanakujaga kuisha, yanakujaga kuisha vibaya. Huyu akaja akasema kwamba wewe kaa kimya, shukuru mkanga. Shukuru mkanga, alikuwa anamaanisha kwamba shukuru mganga. Huyu akaja akasema jamba kwanza, umeambiwa mbona jeuri. Huyu akaja akasema kwamba huyu ana fosi ila akili ipo kwa Sabra. Kwa sababu kwamba nyoo, shukuru Mungu wewe umemtolea wewe mahari na ndio maana hasemi. Eti QueenDarleen amemtolea mwanaume wake mahari ndio maana wanaume hasemi. Kwa sababu kwamba limbwata basi linatumika kumbe. Yakaja akasema woi kina Yahaya unaishi wapi? Yakaja akasema jamani da mimi hata sielewi. Kwa sababu kwamba people with money don't talk too much. Yakaja akasema yani bado hujasema wewe kaa kimya wewe. Kwa sababu kwamba eti hebu nichekeshe. Yakaja akasema kwamba naomba kiti nikae. Kwa sababu kwamba raha ya ndoa mkutane mnaofanana tabia. Kwa sababu kwamba mwanamke kuteswa na mapenzi ni kawaida tu. Yakaja akasema mpaka raha ise. Yakaja akasema hii ni tap tap. Kwa Sasa kwamba kumbe matapishi yanarudiwaga. Yakaja akasema hebu fanya kunikumbusha maana na mimi najisahaulishaga mapema sana. Tukutane nikiteswa tena na mapenzi sasa hivi, wacha nipoze moyo. Sio maana gani? Yakaja akasema uliachwa mwanzo kwa sababu gani? Fyu. Uliachwa mwanzo kwa sababu gani? Watu wanasema pia mwanaume eti hapo alipo anamwaza tu mke wake mkubwa mbeni Sabra. Ndio maana jamaa amekaa kinyonge nyonge fulani. Watu wana mambo. Yakaja akasema pia kwamba oh, we bwana, tunajua bwana wako hana hela ndio maana anakaa nyumbani. Mbona kipindi ana hela kutwa alikuwa kwa bi mkubwa? Ngoja azipate sasa hivi utalia na pua yako hiyo kama kontena la mihadarati. Yakaja akasema kuna watu mna maneno. Yakaja akasema atupishe bwana kwa mume yupi aliye naye asiyejua kuoga huyo. Yakaja akasema pia kwamba kwani kontena la mihadarati likoje jamani? Yakaja akasema kwamba anaringia mwanaume mwenyewe hata ajitambui. Yakaja akasema pia kwamba awe nazo asiwe nazo, pesa haisaidii chochote. QueenDarleen bwana anaye na anatamba naye. Pole yako wewe na yule mwenye rangi nyingi kama ndizi ya kuchoma. Yakaja akasema bwana akiwa hana hela anakuwa kama fala. Huyu naye hajawahi kuwa na ndoa. Anasema kwamba kaipata uzeeni, wacha ashughulike. Yakaja akasema sana tu napo yupo kimaslahi zaidi. Yakaja akasema kwamba kajua leo ndoa sio ngumu, kumbe alikuwa hajui mume au bwege mume kweli hayuko hivyo, tumwambie atuache huyu mamluki. Sijui maana gani huyu. Mwingine akaja akasema kwamba bwana hana msimamo ka kibao cha gesti. Anasema kwamba nyo lione. Akaja akasema kwamba mume wangu nichekeshe, eti jamba mke wangu lazima ucheke. Huyu akaja akasema pia kwamba witchcraft is really. Eti kwamba uchawi upo jamani, uchawi upo. Akaja akasema pia kwamba haujui Simba la Masimba Dangote, kwa sababu kwamba kilichomfanya mwanzo acheke ni nini? Kwa sababu kwamba kweli kabisa kuna watu wanaishi na waume zao wanawaona kama mapolisi. Mume ni rafiki bwana, na ndoa ndiyo inakuwa tamu zaidi. Unaona bwana, kozi mume anakuwa kama rafiki. Kuta mtu anaishi na mume wake kama vile majambazi. Ni fulu kununiana mwanzo mwisho. Okay. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.